Mpaka sasa klabu ya Tabora United ipo katika changamoto ya kuwa mikononi kwa GSM Ghalib Saidi ama TRA, ambapo sasa hivi pia kuna mazungumzo yanayofanyika pande zote mbili, ikiwa Tabora United wanaweza kukubaliana rasmi kwa makubaliano yatakayokuwa yamekizi vigezo na makubaliano ya mkataba, basi Tabora United inaweza ikawa chini ya ukurugenzi wa TRA, yani Tanzania Revenue Authority, na ni moja kati ya nafasi ambapo hivi sasa imekuwa ikiwa inashindanishwa pia na makubaliano ya Ghalib Said Mohamed ambaye pia naye mwenyewe ni moja kati ya watu ambao wananyemelea klabu ya Tabora United. Sasa manake kuna uwezekano wa Ghalib Said Mohamed, kwa sababu pia kwa taarifa za ligi yetu ya NBC, pia kwa mwekezaji na mtu ambaye anasimamia klabu ana uwezekano na ana uwezo wa kusimamia klabu nyingine. Kikubwa tu ni kufuata vigezo na masharti na itifaki kuweza kuzingatiwa, japokuwa kuna baadhi ya watu mbalimbali walishawahi kuilaumu hii kitu inayoendelea kwenye ligi ya Tanzania. Mtu kama Ghalib Said Mohamed akawa na timu zaidi ya 3 ama 4 ambazo anazisimamia yeye kama yeye. Manake inaonekana kwamba katika ile timu yake ambayo itakuwa inafanya vizuri zaidi inakuwa inatengenezewa urahisi wa kupata pointi ama alama 3 zisizokuwa na mchanganuo wa upambanaji katika matokeo ya uwanja. Hii inaweza ikaikosti ligi yetu ya NBC kutokana pia na moja kati ya sheria zinazoruhusiwa kwenye shirika letu la mpira wa miguu wa soka wa Tanzania, mtu kama Ghalib Said Mohamed kumiliki ama pia kusimamia zaidi ya timu 3. Sasa kama msikilizaji, kama mdau wa soka, unafikiri hili jambo linaloendelea ambalo hivi sasa pia Tabora United ipo katika njia panda na ipo kwenye vuta ni kuvute kati ya TRA lakini pia na Ghalib Said Mohamed ambao ni GSM, hapo ndo kuna vita na kali na kuna vuta ni kuvute. Kwa hiyo makubaliano hatujajua yataafikiana na upande gani, aidha ni kwa GSM ama TRA. Sasa cha msingi tukutane kwenye upande wa comment. Je, kuzungumzia hichi kinachoendelea kiko sahihi ama hakiko sahihi kwa soka letu la Tanzania?